Taarifa zetu mpenzi mtazamaji, na sasa tunaelekea hadi katika kaunti ya Mwingi ambapo idadi ya wanafunzi katika shule ya Katithini karibu na bwawa la Kiambere wilaya Mumoni kaunti ya Kitui imepungua hadi chini ya nusu ya jumla ya usajili baada ya familia kuhamishwa mwezi uliopita. Machi tarehe 23, mamlaka ya ustawi wa kaunti wa Mto Tana ilifurusha familia 1000 kutoka ardhi hiyo karibu na bwawa la Kiambere.
Shule ya msingi ya Katithini huko Kitui imepokea chini ya nusu ya idadi ya wanafunzi wake baada ya familia kuondolewa kutoka eneo hilo mwezi uliopita. Mamlaka ya maendeleo ya Mto Athi na Tana ilifukuza karibu familia 1000 kutoka ardhi karibu na bwawa la Kiambere kando na mto Tana. TADA ilisema familia hizo zilikuwa maskwota haramu kwenye ardhi pale Katithini, Kathomi, Kadhumuani na Bwaro Pit.
This school was started in the year 2014, and from then I came to this school in 2015, and we have been trying to register the school, but we have not been going through. Our application for registration has not been going through because the school is situated in Taranda land.
Jumanne, mwalimu mkuu wa Katithini Charles Mwangangi alisema ni wanafunzi 166 tu ndio wameripoti siku hiyo kati ya 335. Walioripoti siku ya kwanza ya mhula mpya walikuwa 180. Alisisitiza kuwa familia nyingi zimehamia maeneo ya mbali baada yao kufukuzwa.
Shida ya hii shule yetu ya Katithini, watu wa Taranda walikuja huku wakatuhamisha, alafu walipotuhamisha, shida tuko naye, tuko na watoto. Hata ukiangalia hapo unaona watoto wako hao wameketi hapo, hakuna masomo wanaendesha, hawasomi. Na wakiendelea hivyo, wengi wao wanaonekana wataharibika.
Walimu wanne wa TSC na wanafunzi waliopo shuleni wamevunjika moyo na wana wasiwasi kwa sababu hawana hakika kama vyumba vya darasa vitaangushwa na TADA. Mwenyekiti wa chama cha walimu Joseph Kimanzi alisema kuwa tatizo la mahudhurio ya wanafunzi shuleni ulikuwa mbaya, itasababisha wanafunzi wengi kuacha shule. Mashauriano na maafisa wa elimu yaendelea kutafuta njia ya kusonga mbele juu ya siku zijazo za shule hii. Hilda Waweru, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa yake Hilda Waweru, nachukua fursa